Hello. Shalom, shalom, shalom. Karibu katika God's Standard Live Session ya Facebook. Tafadhali naomba umkaribishe rafiki yako. Unaweza ukashare link ya watu wengine ili waweze kuona kile ambacho kinaendelea hapa. Time, please share. Share the link. Share the link please. Tafadhali share waweze kuona. Unaweza ukashare kwenye status yako ya au ukashare kwenye status yako ya WhatsApp. Hope unanisikia vizuri. Asante sana Linus Siwiti. Thank you Liza. Asante James Honore. Please help me share the link. Naomba waambie ndugu jamaa na marafiki wafuatilie link sasa hivi. I'm about to start the session. Tafadhali naomba kwa marafiki, help me share. Help me share the link please. Nisaidie kushare link. Help me share the link please. Wape ndugu jamaa na marafiki nafasi ya kusikia ujumbe wa neno la Mungu. Tafadhali share link. Karibu, karibu, karibu. Please share the link. Karibu Pendaeli, tafadhali naomba ushare link. Naamini mnaniona vizuri kabisa. Naamini mnaniona vizuri kabisa. Naamini mnaniona vizuri kabisa. Na sauti yangu inasikika vizuri kabisa. Let me know kama na sauti yangu inasikika vizuri. Let me know. Do you see me? Can you hear my voice? Hear my voice? Do you see me? Can you hear my voice? Fresh. Asante mkuu, niko fresh. Good. Nitafurahi kama utakuwa na Biblia yako karibu. It's not clear. Nitafurahi kama utakuwa na Biblia yako karibu. We are about to read some scripture. I'll be speaking about the gospel that saves. Injili ni injili gani? Kwa naomba tuanze moja kwa moja. Kama kuna watu wanakuja basi watatukuta njiani wakati tunaendelea. Tuanze kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu. Tutasoma kuanzia sura ya 16 mstari wa 19. Utaona Yesu amefundisha kwa kutumia mifano mingi sana na mingi kwa mifano. Okay.
Ili kupunguza hiyo, wanasema wanasikia mvumo kama mvua. Asante, ngoja tupunguze sauti hapo. Oh yeah, thank you. Dawson, thank you. You're welcome. You're welcome. If you are noting, kama unachukua notes, tafadhali andika Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu mlango wa 16 19. Nitasoma mpaka mstari wa 31. So akasema, huyo ni Yesu, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi na kitani safi na kula siku zote kwa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo ya meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahim. Yule kwa kule kuzimu yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahim. Asema basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahim kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E baba Ibrahim, nihurumie, ncha ya kidole chako majini au burudishe ulimi wangu, kwa sababu nateswa katika moto huu. Ibrahim akasema, mwanangu, kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo hivyo alipata mabaya. Na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda huko wasiweze, wala watu kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie wasije pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahim, wanao Musa na manabii, na wasikilize. Akasema, la, baba Ibrahim, kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipo Musa na manabii hawatashawishiwa hata mtu akifufuka katika wafu. Bwana Yesu. Ninataka nizungumze jambo zuri hapa ambalo nililiona juzi wakati nafundisha kanisani. Roho wa Mungu akanizungumzia kitu kikubwa sana. Then huyu mtu alikuwa ni in story Yesu alieleza. Hakuna mtu anayesema hiyo story ilikuwepo sehemu au ni iliwahi kuwepo mahali fulani, lakini huko nyuma Yesu alikuwa anafanya mifano mingi. Tunajua kwamba Yesu alikuwa anafundisha kwa mifano sana, na ilikuwa ni njia ambayo alikuwa anawasilisha ujumbe ambao ulikuwa imebeba mfano wa mifano mingi ambayo ilikuwa ina describe masuala ya usio wokovu. Kwa sehemu nyingi ambapo Yesu alizungumza kwa mifano, wengi hawakumuelewa, lakini kuna wataka kujua maana. Lakini pia unaweza anayafundisha jinsi ambapo yalikuwa yamefichwa kwenye mifano, ni kama vile mafumbo, lakini ukiyatafsiri kuna mambo makubwa sana ambayo conclusion yake ni tafsiri. Conclusion yake ina ujumbe wa muhimu sana. Kwa mfano, wakati nasoma ujumbe wa hawa ndugu Lazaro na tajiri, tajiri hatujapewa jina lake, walikuwa wakiishi huku duniani. Yule maskini alikuwa anapata tabu sana kwa huyu tajiri kiasi kwamba alikuwa hata pata chakula kwake. Lakini walipokufa kukatokea story nyingine sasa ya huyu alikuwa kifuani pa Ibrahim na huyu alikuwa kuzimu. Wakiwa huko kulikuwa na communication ambayo inaonekana kuwa spread, ambayo Yesu alikuwa ana describe ile communication. Nimekuwa interested sana na ile communication kwa sababu kuna ujumbe mkubwa sana ambao tunaweza. Jambo la kwanza ni yule ndugu ambaye ni tajiri kumwambia Ibrahim, ninaomba yule mtu aje tu achovye kidogo, yani tu katone kamaji, alafu kiu yangu au kwa nayo. Let's go forward, ni kuonyesha. Lakini kwa sababu ya mateso, Ibrahim akamwambia hakuna mwingiliano kati ya pande hizi mbili. Lakini akamwambia kitu cha ajabu, naomba mtume huyo maskini akafufuke, yani afufuke kutoka wafu, ya kufa, afufuke katika wafu kwa ndugu zake. Imagine mtu huyu ana communicate na anataka aende kwa ndugu zake walioko duniani watano, kuwa waangalie wasije wakaja huku. Kitu ambacho Ibrahim alijibu akasema kama wakienda huko, anasema hata akifuka mtu katika wafu akaenda akawaeleza hatari iliyopo kule, bado wasingeokoka, bado wasingetubu. Kutubu pale maana yake ni kubadilika. Kubadilika kunakotokana na kile walichoambiwa, taarifa waliopewa. Ndio maana halisi ya kutubu. Actually sio maombi propagate kwamba is a prayer for repentance, but actually repentance ni change, ni kubadilika. Kwa hiyo anaposema akitoka huyo mtu kwenye enda akawaeleza mambo yaliyoko kule kuzimu, pata pengine wale ndugu wangetubu. It's so amazing. Mimi nilifikiri labda habari hiyo ingekuwa impressive kwa Ibrahim. Angesema if that, ngoja huyu ndugu afufuke tu alafu aende kwa ndugu zake awaambie jamani huko ni. Lakini wonderful enough, kwa mfano huu ambao Yesu ametoa, akawaambia wasipo wasikiliza Musa na manabii. Ngoja nisome tena huu mstari 6 mstari wa 30. Akasema la baba Ibrahim, lakini kama watatubu. Akamwambia Musa na manabii hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu. Kwa hiyo kubadilika na kugeuka hahitaji mtu afufuke katika wafu. It means kuna kitu kikubwa sana ambacho watu wanatakiwa kijue kuwasaidia. Sorry, I'm very sorry. I have nothing to do right now about the picture. Okay, at least mnasikia. 16 mstari wa 30. Akasema la baba Ibrahim, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu, anasema yule tajiri, watatubu. Akamwambia Musa, huyo ni Ibrahim anajibu, awasipowasikia shawishwa hata mtu akifufuka katika wafu. What's so special? What's so special? Naomba na mimi na wewe tujiulize nini ambacho ni special sana ambacho Musa na manabii wamekisema. Akifufuka katika wafu haitoshi kumsaidia mtu akatubu. Bwana asifiwe. Ni nini ambacho Yesu alitaka wakione? Sasa ukisikia Musa na manabii, huyu mtu anakuja kwa wakati mmoja. Maana yake anakuja kuwaeleza habari za kule alipo, lakini anaambiwa duniani ya kwamba wanahitaji kumsikia Musa na manabii. Wakimsikia Musa na manabii, watu wale watatubu. Kwa nini waambia ya kwamba au Apostle Shemeji aliyeko duniani, huyo Apostle Shemeji Melayeki wakimsikia watatubu kama hayo. This means there must be something special. Na naomba niseme kwa Kiingereza kabisa. There must be something special about Moses and the prophets. Kwa kuna kitu ambacho kiko special sana kwa ajili ya Musa na manabii. Kwa ndio maana nilipokuwa nasoma, wow, ilikuwa ni sana. Hata kama ingekuwa ni mimi kwa akili yangu ya kibinadamu ningesema, kwa nini tusimtume mtu mmoja afuke katika wafu tu? Akakurupuka alafu aseme wow, wafu. Nina habari njema sana na habari mbaya ya kwamba ukifa unaenda kwenye mateso kama yule tajiri, au ukifa vizuri unaenda raha. Kwa nini Abraham asinge approve Swala la mtu kufufuka aje awe hai alafu aanze kusema habari za kule? Kwa nini arudishe ujumbe kwa Musa na manabii? Na nataka sisi leo tuingie, what is the secret behind Moses and the prophets? Kwa nini atake waende? Nini ujumbe ambao Moses na prophet wanao kiasi kwamba hata mtu akifufuka katika wafu akapiga propaganda zote, he doesn't have a message. Ngoja niseme kwa lugha rahisi. Hata leo kuna rafiki zetu ndugu wengi sana ambao wanasema kuzimu. Ana habari kutoka kuzimu ndio anaitem as a gospel. Saidia mtu kutubu. Habari zinazotoka kuzimu hazimsaidii kwa maelezo ya Ibrahim. Ibrahim ametuliza boli. Ametuliza habari. Amesema no, watu hawahitaji something magical, kitu cha kushangaza, kitu cha kutisha ili wajue ya kwamba nao nahitaji kutubu. Kwa toba inatokana na nini? Na sisi tuwaze leo, tupite maelezo yanayozungumzwa juu ya Musa na manabii ambayo yana nguvu ya kumfanya mtu atubu. Toba, what is the secret? What is the secret? Nini ambacho kilichoko kwa Musa na manabii? Nini ambacho mtu akikisikia kilichoko kwa Musa na manabii itamuokoa yule mtu, either aende kifuani mwa Ibrahim au aende kwenye mateso? What is so special with Moses and prophet? Nini ambacho kiko special pale? Kunataka tuangalie kwa baadhi ya mistari yake. Nini ambacho kiko special sana? Na nataka tuanze kuangalia maneno ambayo Yesu alisema kabla hajaondoka duniani. Actually kabla baada ya kufufuka. Luka 24, nataka tuangalie Luka 24. 24. Kwenye Luka 24 tuangalie habari za watu wawili ambao walikuwa wanapiga story na Yesu akatokea katikati yao. Lakini alipotokea katikati yao hawakumtambua, lakini ambayo ni ya muhimu sana ambayo anazungumzia Musa na manabii. Kuanzia mstari wa 13. Watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau. Kwa kuna watu wawili walikuwa wanaenda Emau, mmoja tumetajua jina lake. Jina lake kijiji kimoja jina lake Emau kilichokuwa mbali na Yerusalemu. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia. Maana yake habari za Yesu, jinsi alipokufa, jinsi alipokufa. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao. Macho yao yakafumbwa wasimtambue. Akawaambia, mstari wa 17, ni maneno gani hayo mnayosemezana ninyi mnapotembea? Maana yake Yesu anauliza ile story ambayo walikuwa wakasimama wamekunja nyuso zao. Hii ni kwa lugha rahisi kwamba walishangaa. Akajibu mmoja wao, jina lake Klopa, akamwambia, je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu hata huyajui yaliyotukia humo siku hizi? Akawauliza, mambo gani? Yesu anawauliza. Akawaambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliye mtu nabii. Angalia wanavyomtambulisha, mwenye uwezo wa kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote. Angalia ujumbe waliotoa. Mwenye uwezo wa kunena mbele za Mungu na watu wote. Maana yake walikuwa wanamzungumzia Yesu kama mtu mwenye uwezo wa kuzungumza mbele za Mungu, lakini pia mtu ambaye ni great orator, anaweza kuongea mbele ya watu. Anaendelea kwa kusema hivi, tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyo katika hukumu ya kufa wakamsulubisha. Nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa. Kwa Yesu kwao alikuwa ni to come, ambaye achukua nafasi ya nafasi ya uongozi wa kisiasa, maybe ku overthrow au kuwaondoa Warumi madarakani ambao na watawala wa Israeli. Kwa anasema zote, angalia. Kwa hiyo hapo juu maelezo ya Klopa, hicho ndicho kitu ambacho Klopa na rafiki yake walikuwa wanaongea juu ya Yesu. Kwa hakumwamini Yesu, walimwamini kwamba this is a king to be. A king to be in which manner? Mtu ambaye atakuja wa Israel. Hicho ndicho kitu ambacho kwa wao wanafanya, walichokuwa wanaamini. Angalia mbele anachosema Yesu. Anaposema watu anaeleza zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu alipotendeka mambo hayo. Tena wanawake kadha wa kadha wa kwetu walitushtusha, waliokwenda wasione, wakaja akasema ya kwamba na malaika waliosema kwamba yu hai. Na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini wakaona vivyo hivyo kama vile wanawake walivyosema, ila yeye hawakumuona. Imagine Yesu aliwahi kuwafundisha watu hawa juu ya kufa kwake. Sasa hivi wanashangaa kwamba haonekani kaburini, na amewahi kuambia juu ya kufufuka kwake. Akawaambia, enyi msiofahamu. Hichi ndio kitu ambacho naanza kusema. And I want na sisi tuanze kufocus kitu ambacho Yesu ana confront, ambacho Yesu anapambana nacho machoni pa hawa watu. Kwa nini Yesu aanze kuwashangaa na kuwaita enyi? Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito. Angalia kitu kata hizi kanazowaambia hawa watu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote yote. Nimeshika, ningepiga mstari pale yote. Changamoto ni kwamba leo tunatumia smartphone. Yote. Wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliosema manabii. It means nimesema kuna kitu Abraham alisema kikubwa sana. Akasema hata afufuke mtu haitoshi kuwafanya hawa watu wakatubu. Wanawasikiza Musa na manabii. Angalia Yesu anaposema juu ya manabii. Manabii. Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliosema manabii. Mstari wa 26. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso katika utukufu wake? This is a message. Kwa huu ni ujumbe ambao Yesu anasema ulikuwepo kwa manabii. Najuaje kwamba ulikuwepo kwa manabii? Mbele mstari wa 27 anasemaje? Akaanza kutoka Musa. Kumbuka tulipotoka. Hawawezi kubadilika, hawawezi toba mpaka wamejua ujumbe uliobebwa na Musa pamoja na manabii. Akasema walivyosema manabii, je, haikumpasa kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Mstari wa 27, akaanza kutoka Musa. This is Jesus, Moses. Akaanza kutoka Musa na manabii wangapi? Wote. Akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Kwa lugha alipoanza kufunua kinywa chake kwenye vitabu vya Musa na manabii. Tunajua vitabu vya Musa ni vitabu gani? Vitabu vitano vya Mwanzo. Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, ukisoma Mwanzo kwenye Biblia yako pale, cha kwanza cha Musa. Ukitoka Mwanzo kutoka Kumbukumbu la Torati, vitabu vitano vya Mwanzo ni vya Musa. Vitabu hivyo anasema Yesu mwenyewe vimebeba ujumbe unaohusiana na yeye kupata mateso. Powerful. Yeye kupata mateso na kufufuka na kuingia katika ufalme wake. That is very powerful. Ndio maana Abraham akasema no, no, hawa watu wahitaji mtu afufuke katika wafu. Habari hii, hawa watu wawe makini kumsikiliza Musa na manabii. Kwani hawa watu wana ujumbe gani? Ndio ujumbe huu tunaoona Yesu anaanza ku disclose, anaanza anasema wakoje? Hawa watu wamezungumza message kubwa hapa. The great message mkubwa wa maandiko matakatifu. Kwa lugha rahisi, vitabu vya Musa na vitabu vyote vya manabii ni mambo yanayohusu kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Huo ndio ujumbe. Yesu anawaambia, kwa sababu hamuoni hivyo, mioyo yenu ni mzito. Kwa sababu hamuoni hayo, mkisoma hivyo vitabu vya Musa na manabii, kama hamuoni Yesu akitajwa kama akufuka na kuingia katika utukufu wake, you have scripture.
Tunasoma Luka, anasema haya maneno hakikuwepo. Kwa anaposema maandiko matakatifu anazungumza Mwanzo mpaka Malaki. That is very important. Kwa kuna ujumbe ambao uko kule ambao Mungu ameuweka kusudi kabisa kwa ajili ya kubwa zaidi ya kufa, kufufuka na Yesu kuingia katika utukufu wake baada ya kufufuka. Ndio ni jambo la muhimu sana. Ndio maana ukimkuta Mkristo ana vitabu vya Agano la Kale, ukimkuta anadharau vitabu, haelewi Injili. Kwa lugha rahisi, Yesu anahubiri Injili kwa kutumia kitabu cha Mwanzo. Powerful. Yesu anahubiri kitabu cha Kutoka. Kwa Injili ya Yesu Kristo haianzi moja mstari wa kwanza, kwa sababu pale imeandikwa Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo, it doesn't make it the beginning of gospel. Injili imeanza tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Injili imeanza Mwanzo 1 mstari wa kwanza. Na Yesu, kwa sababu vitabu vyokuwepo hivyo ni Mwanzo mpaka Malaki, anawarudisha watu, anasema come on guys, yanayotokea yameandikwa habari zinazo kwa akaanza kufungua. Sasa hii ni summary ya shule aliyopiga Yesu. It means tunaweza tukaamua na sisi kustudy Mwanzo na kupata a complete school ambayo Yesu alipiga. Hapa alipiga pia kwa wanafunzi wake, yet wengi hawakuelewa. Hata alipomwambia Petro kwamba nakufa kama maandiko yanavyosema, Petro akamwambia no, acha mambo bwana, natakiwa ubaki kidogo hapa. Mfalme. Wote walikuwa wanawaza Yesu awe jamaa nao mtaani miaka, sababu hawakuelewa nguvu ya maandiko matakatifu. Nguvu ya maandiko meja au imesimamia au imeweka focus kuzungumza habari za mateso ya Yesu Kristo, kufa na kufufuka kwake. Very powerful. Kwa wengine sasa wanaenda wanachanganya, wanaanza kusema unajua inaanzia Mathayo mpaka, wengine wanaenda mbali, hawaelewi Mathayo imekaaje, hawaelewi Yohana, hawaelewi Matendo ya Mitume, wanaamua kuanza Warumi. Ni nani anaye? It is very strange. Yesu amesema ujumbe unaonihusu uko well stipulated kule. Imewekwa wazi kivipi? Anasema ya hey, ngoja nisome tena mstari wa 26. Je, haikumpasa Kristo kupata haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza, angalia shule aliyoanza kufanya Yesu. Akaanza kutoka Musa na manabii wote. Sio nabii, hakuna nabii aliyeachwa. Kwa lugha rahisi, I can confidently say kwa maneno haya ya kwamba kila nabii unayosoma habari zake, unamzungumza Ezekieli, unamzungumza Isaya, unamzungumza Hosea, sijui kila nabii aliyewahi kuwepo kabla Yesu hajaja duniani alikuwa na taski. Ngoja nikwambie, alikuwa na taski wapo kubwa kuzungumza kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Very important, very important. Nasema tena, very important. Usi katika udanganyifu wa aina yoyote wa kufikiri maandiko haya hayana kazi. Unaweza ukaenda kwenye maandiko haya kutafuta namna ya kuwa tajiri, namna ya kutoka kwenye umaskini, namna ya kuwa kiongozi shujaa, namna ya kuwa na maono makubwa, namna ya ku make it in life. Unaweza ukaenda, ndugu yangu, kuona alichokisema Yesu, unakuwa tempted kufanana Kleopa na rafiki yake ambao walimuona Yesu, angalia, hawakumuona kama Mwokozi. Actually, Mafarisayo wengi walimuona Yesu alipomfuta yule mwanamke, alipomfuta miguu yake na nywele zake na ile na iliyonunuliwa kwa bei ghali, kuna kitu cha ajabu alicho yule Farisayo akasema hivi, huyu mtu angekuwa nabii. Kwa lugha rahisi, ni rahisi wao kumwamini Yesu kama nabii. Na mbele anasema huyu mtu alikuwa na uwezo usio wa kawaida. Angalia alivyosema Kleopa na rafiki yake. Uwezo wa kufanya nini? Wa kuongea mbele za Mungu. Kwa alikuwa anamuona like somebody great orator, not a savior. Sio mtu ambaye atakuja kufa. Lakini haikuishia pale, walikuwa wanamuona Yesu kama mtu ambaye atakuja kuwa kiongozi wa Israel. Na ngoja nikwambie, yote Yesu alikuwa anajaribu kuwatoa hawa watu kwenye mambo yanayoonekana, anawarudisha kwenye mambo yasiyoonekana. Lakini siku zote Yesu akiwafunika wanaibuka. Yesu akiwafunika wanaibuka. Shida ambayo disciples walikuwa nayo ni hiyo. Shida ambayo Kleopa na ndugu yake walikuwa nayo ni hiyo. Shida ambayo Yesu alipambana nayo ni hiyo. Shida ambayo kanisa leo linalo ni hiyo. Hawataki kutazama kile ambacho ni major. Na ngoja nisikilize. If you can't measure the minor, if you measure the minor, you are lost already, my dear. Kumeja kile ambacho scripture, kwa lugha rahisi, Musa na manabii wanakubaliana kwa jambo moja kuu. Tena, Musa na manabii wote wanakubaliana kwenye ujumbe mmoja mkuu. Yesu ili afe, afuke, aingie katika utukufu wake. Huo ni ujumbe ambao manabii wote wanakubaliana. Narudia tena. Wote. Haya sio maneno ya shemeji, maneno ya Yesu mwenyewe. Tumetoka kwa Abraham, anasema hahitaji mtu kufuka huko, akamwambia ndugu zako watano ya kwamba kwa lugha rahisi, wokovu hautokani na kuambiwa huku ni hatari. Actually, wokovu siku za mwisho zinakuja. Wokovu hautokani na kuambiwa utachomwa na moto wa jehanamu. Wokovu hautoki kule. Wokovu hauko mbele, wokovu uko nyuma. Sorry to say that. Wokovu hauko kile kitakachotokea. Wokovu sio eschatology. Wokovu ni past tense. Ambacho manabii wote wamezungumza kwa pamoja. In agree. Ina maana Yesu vizuri na Yona, amezungumza vizuri na Hosea, amezungumza vizuri na Hagai, ya kwamba atakuja afe afuke. Very powerful. Huko mbele tutaenda kuangalia, lakini nataka nikuhakikishie ya kwamba manabii, injili inatoka kwenye manabii, Musa na manabii. That's the source of gospel. Ndio maana ni vizuri tuanze kuheshimu Biblia nzima. Let's respect this Bible. Ambacho natakiwa tukione hakina maana. No. From Genesis there is a message of Christ. Kidogo. Kwa hiyo ilikuwa ni Luka 24. Tuangalie kwenye Matendo. Hawa watu mitume walikuwa na shida hiyo hiyo na Yesu akaendelea kudeal nao. Asante sana Dawson. Wokovu sio eschatology. Wokovu is past, man. Hawa watu sasa ngoja nikuonyeshe kabla hatujaja hapo. Mbali na kwamba Yesu aliongea na akina Kleopa, alienda mbele zaidi akaongea na wale wengine. Luka 24 hiyo, tumalize kwanza hapo. Luka 24. Watu wakaondoka, hawa akina Kleopa wakaondoka, wakaambiana, wakamshawishi. Usome mstari 28. Kijiji walipokuwa wakienda. Maana yake Yesu aliwapigisha, sio story actually, aliwapigisha shule ya kutosha kwa umbali huo wa kutoka Yerusalemu mpaka Emau. Akawapigisha shule ya kutosha, very powerful.
Akaendelea mbele, mstari wa 20, karibia kile kijiji waenda, naye alifanya kama alivyotaka kuendelea, kama anataka kuendelea mbele. Wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi kwa kuwa kumekuchwa na mchana unakwisha. Akaingia ndani kukaa nao. Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitoa mkate akawabariki, Yesu huyo, akaumega akawapa, yakafumbuliwa, kisha akatoweka mbele yao. Yesu huyo. Wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko? Angalia Yesu alichokuwa anafanya, alikuwa anawafunulia maandiko. Kumbuka alikuwa asomi Mathayo. Alikuwa anasoma, anafunua kutokea mwanzo. Angalia, kwa ufunuo sahihi wa maandiko ni kumfunua kile alichokifanya Yesu. Hao wanakiri ya kwamba Yesu alitufunulia maandiko. Akiwafunulia mambo gani? Ya Kristo atateswa. Kristo That is a powerful, very powerful message. Huo ndio ujumbe mkubwa sana kwenye maandiko. Nitaeleza huko mbele kwa nini huo ujumbe ni mkubwa sana. Wakaondoka saa ile ile wakarejea Yerusalemu, maana yake wale watu wakawakuta wale 11. Hapo maana yake Yuda hakuwepo. Waliokuwa pamoja nao wakisema, Bwana amefufuka kweli kweli, naye amemtokea Simoni. Nao waliwapa habari ya mambo yale njiani, jinsi alivyotambulikana nao katika kumega mkate. Maana yake imetokea kule mwanzo. Hao Kleopa na rafiki yake. Mstari wa 36. Na walipokuwa katika kusema habari hiyo, yeye mwenyewe Yesu alisimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu, shalom. Wakashtuka wakaogopa wanaona roho. Maana yake hawakuona kama walikuwa wanamuona mtu. Walijua labda huyu ni roho, sio mtu halisi. It means hawa watu hawakuamini ufufuo wa Yesu japokuwa aliwafunulia. Akawaambia, mbona mnafadhaika na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? It means Yesu awaprovia kwamba I am the one. Mwenyewe nishike nishike, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa nayo. Na baada ya kusema hayo, aliwaonyesha mikono na miguu yake. Basi walipokuwa hawajaamini kwa furaha, angalia, wakistaajabu kwamba wakistaajabu, aliwaambia, mna chakula chochote hapa? Akampa kipande cha samaki wa kuokwa, akakitoa akala mbele yao. Alikuwa anawaonyesha kwamba mimi nimefufuka. This is the reality. Sio kwamba hisia, mimi nimefufuka. Na mnaweza mkaona. Lakini akaendelea mbele, kisha akawaambia, angalia mambo keyword, mstari wa 44. Very important. Mstari wa 44 kwenye Luka 24. Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi. Aliwahi kufundisha habari za kufa na kufufuka kwake. Tutaona huku nyuma, kuko kutosha kabisa. Anasema niliwaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliandikiwa katika Torati ya Musa. Powerful. Naomba tutulie kidogo hapa, tusiende haraka. Tusiende haraka. Yesu anasema hivi, yanatakiwa yatimie mambo niliyoandikiwa katika Torati ya Musa. Naomba ujisikilize na wewe. Sema tu kwenye moyo wako. Yanatakiwa yatimie yote aliyoandikiwa Yesu kwenye Torati ya Musa. Naomba nikuulize, unajua ya kwamba kwenye Torati ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo? Ina maana Yesu alipokuwa anawafundisha wanafunzi wake Injili aliyo kufa, nitakufa, nitafufuka, nitaingia katika utukufu wangu. Hicho ndicho alichokuwa anafundisha Yesu kwa wanafunzi wake. Unauliza, Yesu siku zote alipokuwa na wanafunzi wake alikuwa anafundisha nini? Hapa anatukumbusha in summary ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa nabii na Zaburi. Ameongeza kitu hapa, na Zaburi. Kwa hiyo Torati ya Musa, manabii wote na Zaburi wanakubaliana kwenye jambo moja, ya kwamba Yesu ni lazima. Kwa hiyo ni kwamba anasema haya mambo yote ambayo about me in prophets, in Moses, in the Torah, yote haya yako wazi. Bwana asifiwe. Kwa anasema na katika ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Kwa hiyo ni kwamba anavyowaambia wafunulie akili zao wapate na maandiko na kuelewa na maandiko, he was not, alikuwa azungumzi Mathayo, alikuwa azungumzi Luka, alikuwa azungumzi Yohana, alikuwa azungumzi Ufunuo, alikuwa azungumzi Waebrania, alikuwa anazungumza Torati ya Musa, alikuwa anazungumza manabii, alikuwa anazungumza na Zaburi, akifanya jambo kubwa sana kufa na kufufuka kwake. Kwa injili iko around kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Hicho ndo kile ambacho wale watu watano ndugu zake na walitakiwa wasikie. Ndugu zake na tajiri hawakutakiwa kusikia habari nyingine. Vizuri kwenda alipo rafiki yao, ndugu yao tajiri, waende sehemu ambayo Ibrahim alikuwepo na maskini. Ilihitajika jambo moja, waweze kumsikia Musa na manabii. That is the center of the message. Naomba niseme hapo mbele, ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Kwa nini kwenye hiyo Torati ya Musa, Zaburi na manabii wote? Yesu anasema tena, akawaambia ndivyo ilivyo, atateswa na kufufuka siku ya tatu. Allah, this is the message now. Huu ndio ujumbe ambao anazungumza. Kwa hiyo Torati ya Musa, Zaburi, manabii wote wanakubaliana kwa jambo moja, ya kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yatahubiriwa kwa jina lake habari za toba na ondoleo la kuanza tangu Yerusalemu. Hii yote iko kwenye Torati ya Musa, manabii. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo hayo. Mambo gani aliyoshuhudia watu amefufuka? This is the message. This is the summary. Anasema natazama juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Kwa Yesu kabla hajaondoka aliwaambia, lakini kabla mjao mashahidi wangu, I'm going to release something. Baba atawapa nguvu, atawapa roho, actually atawapa roho ambaye atawasaidia muwe mashahidi wa kile kilichotokea. Bwana asifiwe. Sasa nitaka tuone kama au hakikuwatoka. Baada ya Yesu kupiga injili hiyo yote na kuwafungua waanze kutazama lengo la maandiko ni nini, walirudi tena na wakamuuliza swali lingine kwenye Mitume 1 mstari kuanzia mstari wa 6. Huwa tunaanzaga mstari wa 8. Mstari wa 8 huo ni famous, lakini mtapokea nguvu akija juu yenu Roho Mtakatifu. Yesu kabla ya kusema hiyo statement, lakini kuna kitu alisema hivi, wakamuuliza wakisema, je, wakati huu ndipo utakapowarudisha Israeli ufalme? Kumbuka Yesu aliwaponda wale Kleopa na rafiki yake wakiwa wanazungumza habari ya you are going to be, we expected Jesus to be a king of Israel. So you guys, you are not getting it. Mbali na kwamba wamewapiga hapo, lakini hawakuwa sober. Bado walikuwa wanaangalia ambacho kinaonekana kwa macho yao. Ya kwamba no, we thought you going to, unaondokaje? Yesu dakika, lakini they were forcing him. They were still forcing the message here of kutoka kwenye kule ya kurudi tena, wewe utakuwa mfalme, wewe sijui utakuwa nini, mambo kama haya. Anasema Yesu akamwambia hivi, akamwambia si baba yenu, baba aliyoweka katika mamlaka yake mwenyewe. Maana yake aliwatoa kwenye hili eneo, akasema you guys off. It's not your business. Nishawaambia mnachosubiri hapa. Mstari wa 8 anasema hivi, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakapokuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Yahudi wote na Samaria na hata mwisho. Tumesoma kwenye Luka 28, Luka 24 akisema ya kwamba habari hiyo itahubiriwa, habari ya ondoleo la dhambi kutoka Yerusalemu na kwenda sehemu zingine za dunia. Huo ndio ujumbe ambao umeandikwa na manabii. That's where the message is. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nitaka uone kitu kama hicho, uone ya kwamba Yesu alikusudia nini alipokuwa anasema maneno kama haya. So the center, ngoja niseme vizuri, ujumbe maalum ni kifo. Narudia tena, Ujumbe maalum wa matakatifu, maandiko matakatifu ni kifo cha Yesu Kristo, kwamba atakufa. Hayo sio maneno yangu, ndicho ambacho Ibrahim alimwambia yule tajiri ya kwamba they need to hear the message from prophets and Moses. That's very powerful. Hakuishia hapo, lakini akasema pia kwenye Luka 24 ya kwamba nyie vipi, mbona hamuelewi? Mnazungumza habari za mimi kuwa mfalme. No, I'm not talking about that. Hiyo sio kazi yangu. Kama mnaelewa vizuri, nilipokuwa nawafundisha maandiko, nilikuwa nawaonyesha ya kwamba Kristo atateswa, ataingia katika ufalme wake. Tawanyika wakarudi Yerusalemu, waliporudi same na Kristo atakufa na kufufuka siku ya tatu. Anasema ndivyo ilivyoandikwa katika Torati ya Musa, Zaburi na manabii. Na Yesu bila aibu kabisa kuonyesha kwamba hivi ndivyo ilivyo. Musa na manabii wote. Kwa hiyo Musa na manabii wote yana kwenye ujumbe mmoja. Kama Musa na manabii wote mmoja, hii ina maana huo ndio msingi wa maandiko matakatifu, ujumbe wa kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Paulo anasema kama Yesu hakufufuka basi injili yetu ni bure. There must be a secret ambao nafikiri nitazungumza huko mbele. There must be a secret. Lazima kutakuwa na siri kubwa kwenye ufufuo wa Yesu Kristo. Ndio maana huwezi kudespise ujumbe wa Musa kwenye maandishi yake yote, manabii kwenye maandishi yao yote hawakuuruka, hawakuneglect, hawakuupotezea. Kama ni muhimu namna hiyo, we have to look again. Kama ni muhimu namna hiyo, inabidi tuanze kuleta macho yetu kurudi kule. Inabidi tuanze kufuta macho yetu, tuseme hiki ni kitu gani ambacho Yesu anasema ndio ujumbe wa manabii wote. We have to be serious kuangalia ni ujumbe gani. Kama kuna hatuwezi kujifanya tunawashinda wale. No. Sasa nitasoma mistari kadhaa kabla sijamaliza session ya leo. Yohana 5 mstari wa Yohana 5. Yohana 5, soma Yohana 5. Oho. Naomba nisome kuanzia mstari wa 36 kwa haraka. Yohana, Yesu anasema hivi, lakini ushuhuda nilionao nao mimi ni mkubwa kuliko ule wa Yohana, kwa kuwa zile kazi alizonipa Baba ili nazo zitenda zanishuhudia kwamba Baba amenituma. Naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia. Sauti yake hamkuisikia wakati wowote, wala sura yake hamkuiona. Hamnalo likikaa ndani yenu, kwa kuwa ninyi hamwamini yule aliyetumwa na yeye. Mwayachunguza maandiko kwa sababu nadhani kwamba ninyi mna uzima ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Wala hamtaki kuja kwangu kwa mpate kuwa na uzima. Mimi siupokee utukufu wa wanadamu kwa wanadamu, walakini nimewajua ninyi kuwa hamna upendo wa Mungu ndani yenu. Mimi nimekuja kwa jina langu yangu, wala ninyi hamnipokei. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe mtampokea huyo. Mwawezaje kuamini ninyi mnaopokeana utukufu ninyi kwa ninyi, na utukufu ule utokao kwa Mungu aliye wa pekee hamutafuti? Msidhani ya kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba. Yuko ndiye Musa mnayemtumaini ninyi. Kwa maana kama mngalimwamini Musa, mngeniamini na mimi, kwa sababu yeye. Lakini msipoyaamini maandiko yake, mtayaamini Maneno yangu. The summary is, Yesu anasema hivi, Musa ameandika habari zangu. Na kule huwa hamtafuti habari za mtu, mnatafuta habari za mambo kadha wa kadha. Mambo kadha wa kadha juu ya maisha, juu ya sasa mnatafuta huko. Lakini hamtaki kabisa kutafuta habari za mtu. Kwa lugha rahisi anasema hivi, watu Masadukayo na waandishi walikuwa wakiingia kwenye maandiko, their greatest task ni kutafuta mambo yanayohusu maisha tu ya kawaida, na sio mtu ambaye ndani yake juu ya hayo maisha. Kwa Yesu anawaambia hata mimi sitawashtaki. Amini kuna kitu mnakikosa. Kuna kitu Musa, kitu gani Musa anakifanya? Kiko wazi. Musa ameandika habari za Yesu. Ina sound kama tofauti kidogo kwa sababu tujazoea kumuona Yesu kwenye maandishi ya Musa. Lakini hapa anasema Musa yangu. Hapo mtu wa kuwashtaki sio mimi, it will be Moses. Kwa sababu Moses ameandika habari za Yesu. This is very powerful. Musa ameandikaje habari za Yesu? Ni kitu ambacho tuangalie kesho. Hiyo ameandikaje habari za Yesu? Pia huu ujumbe mitume walihubirije? What was the secret? Kwa nini mitume, je, mitume walielewa Yesu alichokuwa anawafundisha? Siku zote alizokaa nao. Walipopokea Roho Mtakatifu, did they get the message? Walielewa ule ujumbe ambao Yesu alikuwa anawaambia? Walielewa ujumbe ambao Musa aliusema? Walielewa ujumbe ambao manabii wote wamesema? Ezekiel alisema, Daudi alisema kwenye Zaburi. Walielewa kwamba ndicho alichokisema Hagai, ndicho alichosema Malaki. Walielewa. Tukiona wao walivyofanya, tunaweza kujifunza namna ya kufanya injili na sisi. Sio, lakini tutaona pia nguvu ya injili iko centered wapi. And that will be the great healing to the church. Hiyo itakuwa uponyaji kwangu na kwako. Wewe kupima injili uliopokea. Je, unaposema umeokoka, unamaanisha umeokoka wapi? Unaposema toba iletalo ondoleo la dhambi, kutubu kutoka kwenye nini? Bwana asifiwe. I just want to finish this session. Nataka nimalize muda huu pale tulipoishia ili tuone jinsi ambapo ujumbe wa Kristo ambayo naambiwa sauti imekata. Hello, can you hear me? My brother saying sauti imekata. Bwana, tutaendelea kesho. Naambiwa sauti imekata. Tutaendelea kesho, na asante kwa kuwa pamoja na kwa tu. Mungu iko juu yenu. Wow. Basi kama sauti ipo nataka nimalize na okay, asante. Viewers wengine wamesema wanasikia na kwa ni mtandao. Naomba nimalize kwa ujumbe huu. Maneno machache. Ibrahim alisema haitajiki aende awaambie watu wasije huku kubaya. Haitajiki mtu aina hiyo. Akasema wanahitaji kumsikia wale ndugu watano wa tajiri, ndugu zake na tajiri aliyekuwapo kuzimu, wanahitaji kusikia manabii na Musa. Ndicho Yesu aliposema kwenye Luka 24 as a summary ya kwamba hamkujua mitume na manabii wote, ya kwamba Kristo Atateswa na kufufuka siku ya tatu. Anasema manabii wote Musa na Zaburi wanakubaliana juu ya huo ujumbe. Tutaenda kuangalia huko mbele wanakubalianaje. Kwa it will be perfect school. Lakini tukamaliza ya kwamba kila mara mitume walipokuwa wanatoka nje ya huu msingi, Yesu alikuwa anawarudisha. Naomba nimalize kwa kusema hivi. Kila mara mitume walipokuwa wanatoka juu ya center, alikuwa anawarudisha. Kwa nini anawarudisha? There must be something in the resurrection of Jesus. Na Paulo akasema kama hakuna kufufuka kutoka wafu, injili yetu ni bure. Injili ni ufufuo. Ubora wa injili ni kile alichokifanya Yesu. Kwa that's very important. Kwa kama is very important namna hiyo. Kwa Yesu aliporudi na wakina Kleopa akakutana na mitume, akarudia kusema the same thing. Alipokuwa anakaribia kuondoka na wanaondoka, wakauliza habari za Yesu kurudisha. You don't have to think about that. Roho wa Mungu atakuja juu yenu awasaidie kushuhudia hiki, awasaidie kuwa mashahidi. Kwa kufa kwa Yesu ina maana kubwa sana kwetu. Bwana asifiwe. Naomba nimalize tu kwa kuomba pamoja na wewe ambao ulikuwa unasikiliza. Ninaamini neema ya Mungu yako sasa hivi kwa ajili ya kuendelea kuchambua hichi ambacho umekisikia, kwa ajili ya kupata muda na wewe kureflect, kwa ajili ya kupitia vile vitu ambavyo umejifunza. Ninaomba neema ya Mungu ikusaidie. Na ikiwa kwenye mwili wako, what I believe is when the gospel is preached, uponyaji wa Mungu unakuwepo. If I speak right now, uponyaji katika jina la Yesu. Jambo ambalo linakutesa, amini ya kwamba nguvu ipo ya kukusaidia. Kwa I believe right now ya kwamba what is so hard to you is not hard to God. Ukiamini sasa hivi, it is possible the change. Kwa Mungu akutunze sana. Ninaamini ya kwamba upendo wa Mungu na wewe, na utaendelea kumeng'enya hicho hicho kusikia hadi tutakapokutana tena kesho. God bless you guys. I love you so much. Asante sana rafiki zangu kwa kuja leo. My brother James Kalekwa for coming. Asante sana Dawson kwa kuja. Asante sana Florence. Wow, asante. Inaomba muendelee kushare hii video ili watu wengine waone hata baadaye. Lugano, Mungu akubariki sana. Lois, Mungu akubariki. My brother Sikawa, God bless you guy. Nafurahi sana kukuona. Oh, Elias Thomas, thank you my brother for watching. Alex Bahoga, my chuo mate, my college mate, thank you. Neema Mahu, asante sana kwa kufuatilia. God bless you. John, God bless you. Mavura Martin, Mungu akubariki hata kwa kutengenezea tangazo. Wow. Oh, Wivina, wow, long time. Nimefurahi sana kukuona. Asante kwa sababu naamini kuna kitu umejifunza. Rista Patrick, thank you for watching. Emmanuel Julius, thank you for watching. Joyce Liza, thank you for watching. Wengine hapa sitaweza kuwaona sana hapa. Loto Melakiti, thank you for watching. Pendaeli, thank you for watching. Mark Melubo, my brother, thank you for watching. Salome Simon, thank you for watching. Wow, Dr. Lantaika, thank you for watching. Ruben James, thank you for watching. Apostle Aston, thank you for watching. Wilfred Tarimo, thank you for watching. Wow. MC Brazil, wow, thank you for watching brother. Avelin Christopher, asante kwa kuwa pamoja nasi leo. Raymond Medadi, thank you. Oh, my schoolmate. Joachim John, asante kwa kuja. Wow. Kesho saa 3 tutaendelea. Kesho saa 3 tutaendelea. Kwa hiyo just make sure unaweka ratiba yako vizuri, umekula vizuri, unatafuta kanisa kimoja tunajadili neno la Mungu, na Mungu akubariki sana. So kama ukiwa na swali unaweza ukaniandikia tu kwenye namba yangu ambayo iko kwenye profile yangu 0714 548 565. I love you guys. See you tomorrow.